Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2021 Luteni Josephine Mwambashi amefungua ujenzi wa tanki la maji Buswelu lililopo halmashauri ya wilaya ya Ilemela linalotarajiwa kuanza kutoa maji mwezi Oktoba mwaka huu, na gharama za ujenzi wa tanki ni zaidi ya bilioni 5 za Kitanzania.
Ilemela oye! Ndugu zangu, tuko hapa kwenye mradi huu wa maji na Mwenge wa Uhuru umekuja katika mradi huu kwa ajili ya kuweka jiwe la msingi, na tumepanda mpaka kule juu kuangalia jinsi mradi unavyoendelea. Pesa zimeshatolewa, zipo, lakini mkandarasi bado hajalipwa mpaka sasa hivi kwa sababu ya taratibu nyingine bado zinaendelea kufanyika. Lakini tumeangalia mradi una ubora na ni matumaini kwamba utakapokamilika utasaidia sana wananchi wa wilaya ya Ilemela kupata huduma muhimu, huduma ya maji. Lakini pia tuendelee tu kuwasihi wananchi, basi huduma hii itakapoanza kutolewa tuwe waangalifu, tutunze vyanzo vya maji, tutunze matanki ambayo yatakuwa yamejengwa sehemu mbalimbali, lakini pia na mabomba ambayo yatakuwa yanatupatia huduma hii muhimu. Na mtaalamu ametuambia hapa kwamba mwezi wa 10 basi mradi huu utakuwa umekamilika kwa ajili ya kuanza kutoa huduma. Kwa hiyo tutoe rai tu kwamba kasi iongezeke, kasi iongezeke ya kumalizia mradi huu ili basi mwezi wa 10 wananchi waanze kupata huduma ya maji. Mwenge wa Uhuru oye!